Unafikiri ni kitu gani ambacho kimewashawishi wananchi waweze kuwachagua mara kwa mara viongozi ambao hawajui nini cha kufanya? Mfumo ni katiba au mfumo ni nini?
Mfumo sio katiba, yani yes.
Habari ndugu mtazamaji wa Mtama TV, kipindi mbele yako kinaitwa Siasa za Mtaa. Leo niko na mwanasiasa mmoja kutoka Malinyi, kijiji cha Kipingwe, ya kijiji cha Makelele. Tumekuja hapa ili kuweza kupata moja mbili tatu za mtaani. Ni nini changamoto za mtaa, wananchi wanahitaji nini kutokana na mwanasiasa huyu. Basi naomba ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake, alafu tuendelee na kipindi. Habari yako?
Salama kabisa, pole na kazi.
Mimi niko salama. Mishe zinakwendaje kaka?
Mungu anasaidia sisi na afya njema kabisa.
Yes, naomba ujitambulishe kwa majina na wewe unashughulika na nini hasa hasa.
Kwa majina naitwa Thabit Hussein Msingi, mkazi wa kijiji cha Malinyi, lakini shughuli zangu za kiuchumi nazifanyia katika kijiji hiki cha Makelele na ni mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Malinyi, vile vile ni kiongozi mwandamizi wa chama wilaya ya Malinyi.
Ndio? Okay, sawa. Ndugu Thabiti, unazungumza nini kuhusiana na changamoto ambazo zilizopo mtaani ambazo kwa sababu umeniambia wewe ni mwanasiasa na vile vile ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bila shaka kutakuwa na changamoto ambazo ziko mtaani ambazo wewe unaona kabisa kwamba chama tawala hakijaweza kutimiza malengo yake au katika zile sera ambazo walikuwa wamezitangaza kwa wananchi hajaweza kuzitimiza. Ni kitu gani ambacho unaona CCM hakijafanya kwa misingi ambayo wao walitangaza kwamba wangeweza kufanya? Ni nini ambazo changamoto unaona ambazo ziko mtaani ambazo CCM wana kazi kubwa sana na hawajaweza kuzitimiza tangu miaka yote wanachukua uongozi katika jimbo hili?
Changamoto za kiwilaya haswa nizungumzie ni nyingi na ni kubwa.
Ndio.
Nazungumzia swala zima la miundombinu. Miundombinu ya Malinyi imekuwa ni kitendawili kila siku, na tumeona toka enzi za wao kuendelea kutawala kama nafasi ya ubunge, kuna nafasi ya wilayani, ya wilaya unakuta kwamba swala zima la miundombinu imekuwa ni hadifu. Nafikia wakati Malinyi inafikika kwa msimu. Mfano, tunapoelekea hii masika hapo mbele, tunaanza kufikiria ni namna gani tunaweza labda tukafika Ifakara au sehemu zingine.
Yeah.
Hiyo yote tunazungumzia swala zima la miundombinu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi na serikali yake imeshindwa kufanya shughuli zima za maendeleo haswa kwenye upande wa miundombinu katika wilaya yetu ya Malinyi.
Sawa, nyingine ni nini?
Changamoto ziko nyingi sana, changamoto ziko nyingi kwa maana ya hali ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja. Hakuna mazingira rafiki baina ya wafanya biashara na jamii inayowazunguka. Kwa mfano, 90% ya wakazi wa wilaya ya Malinyi wao wanategemea zaidi kilimo, na hicho kilimo tunachozungumzia ni kilimo cha mpunga, ufuta pamoja na mahindi na mazao mengine ambayo kwa kiwango kikubwa hayalimwi kwa wingi kiasi hicho kama vile mazao ya korosho na mambo mengi.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo changamoto tunayopata ni nini? Kwamba tunakuta tuna maafisa ugani. Maafisa ugani hao wengi serikali inashindwa kuwasimamia vizuri ili waweze kuja kutoa elimu ya kwa raia ni zao gani la kimkakati waende nalo kwa wakati uliopo.
Mm.
Ya, wanakuja tu mtu anakuja na issue zima, kwa mfano la stakabadhi ghalani, tunazungumza kwenye swala la ufuta.
Ndio.
Serikali wamekuja na mfumo wa stakabadhi ghalani.
Ndio.
Lengo lao mahususi ni kumkwamua mkulima.
Ndio.
Lakini je, swali la msingi tunauliza kwamba huyo mkulima wewe umeweza kumshirikisha kwa kiwango gani?
Ndio.
Umetoa elimu ipi? Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Unakuta madiwani wamekwenda kwenye baraza la halmashauri ya wilaya, wanakwenda wanazungumza kwa niaba yetu sisi, kana kwamba walishawahi kukaa na sisi na tukakubaliana tukaridhiana.
Mm.
Ukweli ulio wazi kwamba wao hawajawahi kukaa na raia Kuweza kuzungumza swala zima la stakabadhi ghalani kwamba faida zake ni nini, kwa nini tujiunge huko, hivyo vyama vya msingi vinapatikana vipi, sifa yake ni nini, iweje, hivyo vitu vyote hawakuweza kufanya.
Aha. Okay. Ndio. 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 Aha.
Wachojaribu au kukifanya, wametumia mabavu, wamelazimisha, mzunguko wa fedha umekuwa mdogo. Ni kwa sababu tu kwamba wao walichokuwa wamekiangalia ni pato la ndani la halmashauri. Lakini je, yule mkulima kule chini tunamfanyaje? Yule mkulima yule wa ufuta ambaye haujampa pembejeo, haujampa madawa yoyote, hauna mkopo naye, kwa nini leo umpangie soko?
Ndio.
Sijui kama unielewa.
Eh.
Chadema hatupingi mpango mzima wa stakabadhi ghalani, lakini iwe huru kwamba mimi ninapoona kwamba Ifakara mfano au Dar es Salaam au Morogoro kuna soko zuri zaidi, kuna soko kubwa zaidi, labda hapa mnada waliuza shilingi 3,500 kwa kilo mathalan.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Nimegundua Dar es Salaam nikipeleka ufuta wangu nitauza kwa shilingi 4,500.
Eh.
Kwa nini nizuiliwe kutoa ufuta wangu kwenda kuuza eneo lingine?
Lakini watu hawajazuiliwa.
Watu wamezuiliwa, watu wamekamatwa, wamekaa na mabunduki pale wilayani, pale njia panda pale mbele, askari polisi wamekaa wana search mizigo kwamba kama mtu anaonekana ana ufuta, anaonekana anatorosha. Natorosha kutoka kwenye mali ya nani?
Aha.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo sasa hili jambo haliko huru. Haliko huru kwa maana kwamba hebu kwa nini usiniache mimi mkulima nitafute soko langu? Mimi nimepata gunia zangu, labda nina gunia let's say gunia 40. Nina kilo hizo karibia tani 4. Kwa nini hizo tani 4 wewe unipe maelekezo sema kwenda kuuza? Kwa nini usiniache mimi niwe huru kwamba nikitaka kupeleka stakabadhi ghalani sawa, nikitaka nitoe mzigo wangu nitalipa ushauri wa halmashauri ya wilaya, kwa sababu hata nikitoa ushuru nalipa.
Nipeleke.
Sasa kitu gani kinachofanya kwamba watu wazuiliwe kupeleka mazao yao sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta soko? Kwa hiyo hapo unakuta Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameshindwa kuamua wakulima moja kwa moja.
Sawa sawa, ndugu mtazamaji wa Mtama TV, kipindi mbele yako ni siasa za mtaa, na hapa tuko na Thabiti kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anasema kwamba serikali imeshindwa kusimamia vizuri utaratibu wa mwananchi mmoja mmoja kujikwamua kiuchumi na kuweka stakabadhi ghalani ambayo imefeli kwa namna moja au nyingine. Anataka uhuru. Mwananchi akifanya mavuno ya mazao yake awe huru, ama auze stakabadhi ghalani ama auze katika soko ambalo yeye anaamini atapata faida. Hawataki swala la kupangiwa wapi wataenda kuuza mazao yao. Changamoto gani nyingine? Hii imefika moja kwa moja kwa viongozi wetu wataona, lakini vile vile mtazamaji ataona changamoto ambazo tulizonazo. Ni kitu gani kingine ambacho unaona ni kama changamoto bado ipo katika wilaya yetu na inahitaji kupata ufafanuzi?
Changamoto kama nilivyosema hapo awali, ndugu mtangazaji, kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi sana katika wilaya ya Malinyi.
Ndio.
Nimezungumza masuala zima la miundombinu, nimekwenda kwenye kilimo nikazungumza, lakini vile vile tuna changamoto nyingi za kisiasa.
Ndio. Sawa.
Changamoto nyingi za kisiasa kwa maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi nadhani hawana dhamira ya dhati ya kuleta demokrasia katika mazingira yetu. Kwa nini nasema hivyo? Unakuta Chama cha Mapinduzi wao kwa mfano kama hivi sasa kwa asilimia karibia 90 na wamechukua serikali za mitaa na vijiji kwenye uchaguzi ambao kwa upande wetu sisi kama chama tunaona ni uchaguzi ambao haukufuata haki na misingi ya uhuru wa mtu.
Ndio.
Hivyo unakuta kwenye swala zima la kisiasa wilaya ya Malinyi, japo tunasema ni janga la kitaifa, lakini acha nizungumzie katika wilaya ya Malinyi, yes, haijakaa vizuri.
Wilaya ya Malinyi specifically, yes.
Serikali zilizoingia madarakani kwa maana ya serikali za mitaa na vijiji, serikali za vijiji nyingi zilizoingia madarakani, aina ya wajumbe ambao wameshinda uchaguzi uliopita na wenye viti wa vijiji wengi waliopita mpaka hivi saizi, ukaenda ukawauliza kwamba nakupa research, nenda kawaulize, tafuta watatu waulize kwamba wewe sasa ni mwenyekiti, nini mpango kazi wako, nini mkakati wako, unakuta hawana.
Ndio.
Kwenye hizo kampeni zao tulikuwa tunaona wanaenda kwenye kampeni hawana cha kuzungumza. Kwa nini hawana cha kuzungumza? Kwa sababu wameweza kukaa katika madaraka kwa muda mrefu na hakuna jambo lolote lile la msingi wanaweza kulionyesha katika jamii, kwa jamii. Sijui kama unanielewa vizuri.
Sawa sawa. Ndio.
Mfano mzuri kijiji hiki cha Makelele. Kijiji cha Makelele ni kijiji kichanga kutoka katika kijiji mama, kijiji cha Kipingo.
Ndio.
Kijiji cha Makelele kilianzishwa mnamo miaka ya 2005.
Ndio.
2005, 2010, 2009.
Ndio.
Mwenyekiti wetu wa kwanza alikuwa ndugu yetu Moses Kaigameno. Baada ya Moses Kaigameno kutoka Chama cha Mapinduzi, alivyochukua hiki kijiji, hali ilikuwa ni tete, hali ilikuwa ni tete, hakukuwa na barabara za mitaa, hakukuwa na miradi yoyote ya kijiji, hakukuwa na vyanzo vingi vya mapato.
Ndio. Ndio.
Ilipofika 2014 alichukua uwenyekiti ndugu Rashid Salum Mboela ambaye yeye alitokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Ndio.
Hivi hizo barabara zote za mitaa unazoziona ni zile barabara ambazo zilianzishwa ndani ya uongozi wa huyo mtu anaitwa Rashid Salum Mboela, pamoja na soko ambalo limejengwa pale hapo liko tu mtaa wa pili.
Ndio nalifahamu lile soko.
Yes, lile lilisimamiwa na kujengwa chini ya uongozi huo.
Ah.
Ilipofika 2019 wakaja na slogan kwamba sisi hatujui kusoma na kuandika. Lakini hao hao ambao hawajui kusoma na kuandika ndio hao hao waliowahi kutawala miaka 5 iliyopita. Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo ni nini tafsiri yake? Kwamba Chama cha Mapinduzi CCM hawahitaji malumbano ya hoja. Hawana hoja, na ndio maana sasa wanakuja na vinoti vidogo vidogo vya kuweza kuharibu mfumo mzima wa demokrasia katika maeneo yetu. Ilipofika 2019, baada ya ile jambo la kutokea kwamba watu hawajui kusoma na kuandika, walishika tena hatamu wao, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, vitongoji na wajumbe wote walikuwa wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Hawajafanya hata kitu kimoja. Soko la kijiji kama unavyoona limeteketea, limeendelea kubakia kuwa vile, sasa limekuwa gofu. Ofisi ambayo bwana Mheshimiwa Mboela liliacha limebakia kuwa gofu. Barabara za mitaa zikawa zimekwisha, hakuna jambo lililokuwa limefanyika. Kwa hiyo nini changamoto?
Ndio.
Changamoto inawezekana viongozi wa vyama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya kata, ngazi ya tawi husika, hawaelewi majukumu yao ni nini.
Ndio. Ndio.
Sio kama unanielewa vizuri. Laiti kama ungekuwa wanaelewa majukumu yao, nini watakiwa wafanye? Walipaswa waende wakawakumbushe watu waliowaweka, kwa sababu wao ndio wamewadhamini. Walitakiwa waambie kwamba mpo hapa kwa ajili ya kufanya kazi za watu, hivyo nataka ufanye 1, 2, 3.
Ndio. Sawa. Unafikiri ni kitu gani ambacho CCM wanapatia sasa kutokana na hizi changamoto zote, viongozi hawashiriki vizuri katika maendeleo ya kijamii, amini barabara mbovu, miundombinu, ndo hizo barabara, changamoto kwenye masuala ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja sio nzuri. Unafikiri ni kitu gani ambacho CCM sasa wanapatia?
Actually kwamba tunapozungumzia mabaya, kuna baadhi ya vitu lazima tuviweke wazi.
Ndio, ndio.
Yani tusio wanazi wa kuzungumza tu kwamba udhaifu wao ni 1, 2, 3.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi kitu pekee ambacho naweza kusema kwa Chama cha Mapinduzi, mimi pekee yangu naweza nilichokiona,
Ndio. Ndio.
kwa mfano swala zima la kwenye chama chao kuunganisha wanachama wao. Wanachama wao wamekuwa wamoja. Wanachama wao hawaishi yale maisha yani hawaishi kwenye zile zama za kufikiria kwamba mwenyekiti kasema. Sijui kama umenielewa. Yes, hilo ndo kitu pekee ambacho naona wao wanafanya ndani ya chama chao. Lakini katika jamii nzima, kwa mfano kama Malinyi, kama Malinyi naweza nikazungumza kwa maeneo machache machache.
Ndio.
Kwa mfano kama ngazi ya wilaya, ngazi ya wilaya kuna swala zima la kuwafanya watu wa Malinyi wawe wamoja. Sijui kama umenielewa.
Sawa sawa.
Yaani kuwafanya watu wa Malinyi wawe wamoja tofauti na itikadi zao, kwamba wewe Chadema, wewe CCM, NCCR, CUF na watu wengine tunakuwa wamoja katika shughuli mbalimbali za kijamii.
Okay.
Hilo jambo kiukweli wanalifanya katika mazingira yaliyo mazuri zaidi.
Okay. Sawa. Shukrani sana ndugu Thabiti. Kipindi mbele yako kinaitwa Siasa za Mtaa, na hapa tunaangazia changamoto ambazo ziko katika mtaa wetu, pamoja na wanasiasa ambao ni nguli kabisa, wanajaribu kutuambia changamoto za vyama vya kisiasa, lakini vile vile katika mtu mmoja mmoja. Mimi naomba nikuulize swali ndugu Thabiti. Umeniambia kwamba CCM imeshinda katika asilimia kubwa sana licha ya kuwa viongozi wake wameingia madarakani wakiwa hawafahamu ni nini cha kufanya. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimewashawishi wananchi waweze kuwachagua mara kwa mara viongozi ambao hawajui nini cha kufanya au hawajui wajibu zao, lakini bado wananchi bado wanaendelea kuwachagua watu hao hao kila siku, wanaendelea kuwachagua watu hao hao? Unafikiri changamoto ni nini?
Changamoto kubwa kwamba wananchi hao unawaona hawana elimu ya uraia, uelewa, sio kama umeelewa vizuri.
Yes.
Na CCM wakienda kwenye kampeni zao wanatisha watu.
Siko umeelewa vizuri. Kwa mfano hapa alikuja Diwani Tila kwenye kampeni zilizopita, tumesikia tumemuona akisema kwamba tumeingiza milioni 7 katika kijiji chenu, hivyo mkiwachagua Chadema hamta hizo fedha hamwezi kuzitumia katika ujenzi wa maendeleo ya shughuli zenu. Siko umeelewa?
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba anatisha watu kwamba kwa sababu serikali imeingiza fedha na wao ndio Chama cha Mapinduzi ndio wanaoshika dola, hivyo akiingia mtu mwingine hivyo hizo fedha zinafanyaje? Zitarudi. Kwa hiyo changamoto ambayo wao wanakwenda nayo, yani gap ambao wanakwenda nao ni uelewa wa watu. Yani watu uelewa wao umekuwa ni mdogo sana katika swala mazima la uraia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mfumo. Yani mfumo huu wa uchaguzi umekaaje? Yani mfumo wa uchaguzi unaubeba Chama cha Mapinduzi. Hiyo iko wazi kwamba mkurugenzi mtendaji ni mdau wa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya ni mdau, mtendaji wa kijiji na walimu ni watu ambao wametengeneza chain nje ya kura. Kwanza kura za wananchi haziheshimiwi tena, maamuzi wao wanayo. Sio kwa umeelewa vizuri.
Ndio.
Na kitu kibaya zaidi ambacho mimi sidhani kwa nini wanaendelea kufanya hivyo, unakuta CCM maeneo ambao wao wameshinda, kwa mfano kijiji cha Malinyi, labda wao wamepata kura nyingi na iko wazi, watatangaza saa 1 tu ya jioni au saa 12 ya jioni wanatangaza matokeo.
Ndio.
Lakini sehemu yoyote ile ukiona matokeo yamekwenda mpaka saa 7 saa 8, hapo wamepigwa na hawakubali kushinda. Sasa ndo najiuliza kuna sababu gani ya kuendelea kufanya hizi chaguzi kama nyinyi tayari mna matakwa yenu? Siko naelewa vizuri.
Unafikiri ni nini kifanyike sasa, kwa sababu hii imekuwa ni malalamiko ya muda wote, tuseme tangu mwaka 2000, tangu mwaka 2015, mwaka 2010, mwaka 2010, mwaka 2015, mwaka 2020, mwaka 2025, ndo hapa tulipo. Amini tunakuja mwakani tunafanya uchaguzi. Ni nini sasa unafikiri kifanyike ili kusudi malalamiko haya yasiwepo tena?
Yaani kikubwa ambacho tunatakiwa kifanyike, kwanza tubadilishe katiba.
Ni nani abadilishe?
Katiba tubadilishe sisi wananchi, kwa sababu katiba ile ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio katiba CCM na sio katiba ya kiongozi wa yoyote wa serikali.
Ni nani aanzishe mabadiliko ya katiba?
Ni sisi raia wenyewe. Yaani sisi wananchi lazima tutambue wajibu wetu. Kwa nini tutambue wajibu wetu? Mimi sinamchagua mbunge na diwani.
Ndio.
Mimi sinamchagua rais.
Ndio.
Sasa bosi wa rais, mbunge na diwani ni nani?
Ni wananchi?
Je, katiba iliyopo inanipa mimi mamlaka ya kuwajibisha?
Hapana.
Kama hapana, nani wa kubadilisha katiba?
Raia.
Ni raia. Raia. Sasa hao raia tuna kazi kubwa ya kuwaelekeza na wakatuelewa. Hilo ndo tatizo.
Kwa hiyo tatizo haliko kwa raia, tatizo liko kwa sisi ambao tunabidi tuwaeleweze, tuwafundishe raia au tuwaelekeze raia.
Kwanza vyombo vya habari, kwa maana nyinyi media, watu wa kwanza, wadau mbalimbali wa kisiasa, wanaharakati, viongozi wa dini na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Ni lazima kama taifa tushikamane. Ni lazima kama taifa tuseme kwamba kwa katiba hii ambayo ilikuwa imetengenezwa mwaka 1977,
Lakini wenzetu majirani wa Kenya hapo wana katiba nzuri sana. Lakini bado majanga ni pale pale. Tumeona vita vinaendelea kule Kenya, lakini wana katiba nzuri sana. Wana katiba ambayo inamlinda mwananchi moja kwa moja. Lakini mpaka sasa bado wana michafuko ya kisiasa na vita zinaendelea. Je, unazungumziaje hiyo kitu?
mwananchi wa Kenya ana uwezo wa kwenda mahakamani akamshtaki rais. Mwananchi.
Tumeona hiyo, lakini bado maendeleo yao sio mazuri sana pengine kama kwetu.
Sasa ili upate maendeleo unahitaji vitu vingapi?
Niambie.
Uongozi bora, siasa safi, ardhi na watu.
Ndio.
Vitu vinne. Uongozi bora, siasa safi, ardhi na watu. Sasa siasa safi unaipata wapi kama katiba yenyewe inanyima uhuru wa hiyo ya kisiasa? Kama katiba ina uwezo, inaruhusu vyama vya kisiasa kufanya mikutano ya hadhara, lakini anatokea mtawala anasema kwamba mikutano ya hadhara napiga marufuku. Hiyo katiba unaona imejitosheleza kwamba mamlaka makubwa amepewa nani?
Lakini katika katiba ambayo tunaiona saizi ni katiba ambayo sio mbaya sana. Mimi naona
Sio mbaya sana katika nyanja ipi?
katika nyanja kwamba haimpi kiongozi power kubwa sana. Kuna baadhi, kwa sababu na kutolea mfano, saizi anaweza kuja polisi akamkamata yule bwana pale pasipo kujua kosa lake, na katiba inasema kwamba akifika pale inabidi amwambie amekosea nini na anamkamata kwa sababu gani, na anatakiwa atoe ripoti nyumbani kwake na watu wa karibu ambao wanamfahamu. Hawafanyi hivyo, na katiba inasema anatakiwa afanye hivyo.
Unafikiri tatizo liko kwenye katiba hapo?
Tatizo lipo kwenye mfumo. Siko unanielewa vizuri?
Kwa hiyo tena sio katiba.
Yaani sikishabadilisha sasa katiba, ina maana mifumo yote inakwenda kubadilika.
Kabla hatujabadilisha katiba, hicho nilichokisema tayari kipo kwenye katiba ambayo tunayo.
Sahihi. Sasa mfumo upoje?
Kwa hiyo tatizo sio katiba tena, ni mfumo.
Sio katiba, yani katiba na mfumo, vitu hivyo vinakwenda pamoja. Yaani katiba wanasema kwamba sheria yoyote itakayotungwa isivunje katiba, isivunje wala kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kama unanielewa vizuri?
Katiba tunayo, lakini watu bado wanaivunja. Ndo point yangu ilipo.
Sasa mfumo unasemaje?
Mfumo unasema vipi?
Mfumo wao wanakwenda, mfumo wanaenda kubebana kwa sababu huyu raia hajui haki yake ya msingi ni nini.
Nije kwako.
Kwamba mimi leo kama mimi polisi akija, kwanza sina hofu na polisi na sina ugomvi na polisi kwa sababu mimi si mhalifu. Polisi akija, unahitajika kituoni, nitamuuliza kwanza, nitajiridhisha kweli ni polisi? Ndio. Nahitajika kituoni? Ndio. Kuna tatizo gani? Sio kama unielewa vizuri.
Anakuja polisi na hakupi huo muda wa kujieleza, anakubeba anakupeleka kituo cha polisi.
Hawezi akanibeba. Sasa ananibebaje?
Anakubeba.
Anawabeba watu ambao hawamuoji.
Ndugu Thabiti, kipindi mbele yako kinaitwa Siasa za Mtaa, na hapa leo niko na Thabiti. Nakupa mifano kuntu ambayo sio ya wewe kiongozi wa chini, ni viongozi wa juu kama Mr. Sugu, akiwemo mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Mr. Mbowe, hata Tundu Lissu mwenyewe. Tumeona mara kadhaa imetokea Mbeya na sehemu nyingine mbalimbali wakifanya mikutano yao ya kisiasa, wanakuja wanachukuliwa bila maelezo yoyote na wanalalamika katika vyombo vya habari. Na hapa juzi juzi tumemwona Bwana Kibano amefika, amekamatwa, amejaribu kuhoji, hakuna yeyote anayemsaidia, na alikuwepo kwenye basi la wananchi, walikuwepo kibao kwenye basi, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amepaza sauti. Na hao ni viongozi wakubwa kukuzidi wewe, na unaniambia kwamba hao polisi hawawezi kukukamata. Mimi nafikiri ni propaganda, na natamani usimame kwenye pointi ya msingi na useme tatizo lilipo, ili kama viongozi wanatusikia basi waweze kujirekebisha, kwa sababu hii tatizo lipo na hichi tunachokisema kipo kwenye katiba na kinavunjwa. Kwa nini tuchukue katiba nyingine wakati vitu ambavyo vipo kwenye katiba na vimenyooka bado havifuatwi? Nataka ukae kwenye huo mstari.
Ehe, ndio maana nikizungumza kwamba tuna kitu kinaitwa mfumo, kuna kitu kinaitwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Ndio.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ni nini? Katiba ni sheria mama. Sheria zingine zote zitakazotungwa hazitavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa saizi ni nini?
Mimi nafikiri
Ndio maana tunarudi hapo hapo. Nini kinachoendelea? Kinachoendelea kwamba watu waliopo kwenye madarakani wanavunja katiba. Na ndio maana unakuta Mohamed Ali Kibao aliweza kutekwa, mwisho wa siku tumeyaona yale yaliyotokea, tumekuta viongozi wengi wa kitaifa wa vyama vya upinzani wakishambuliwa, tumekuta hivyo vitu, lakini mamlaka, watu waliopo madarakani wenye mamlaka wamekaa kimya.
ndio.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba ni mfumo, na huo mfumo unawabeba wapi? Mfumo huu unawabeba, kuna baadhi ya watu wako juu ya sheria. Sio kama umeelewa? Kuna baadhi ya watu wako juu ya sheria bwana.
Katiba inasemaje kuhusu kuwa juu ya sheria?
Hakuna mtu yoyote atakayekuwa juu ya sheria. Lakini hapo hapo katiba hiyo hiyo tena inasemaje? Kwamba rais aliyepo madarakani hatoshitakiwa hata kama akija kustaafu. Nani yuko, hayupo? Nani ambaye unaona hapo hayuko juu ya sheria?
Yuko juu ya sheria ambao ni rais, lakini watendaji wake hawako juu ya sheria, wanaweza kushtakiwa kama ambavyo tunaona wengine wameshtakiwa. Ndio maana mimi nipo katika pointi ya kusema kwamba je, hizi sheria ambazo tayari zipo na zipo kwenye katiba zinavunjwa, je, tatizo ni katiba?
Tatizo ni mfumo.
Kwa hiyo sio katiba.
Kwenye kuvunja katiba na watu kunyamaza kimya, tatizo ni mamlaka ambayo ni mfumo. Ndio tatizo lipo huko kwenye mfumo. Sasa huo mfumo tunauondoaje?
Mfumo ni katiba au mfumo ni nini?
Mfumo sio katiba. Yaani yes, hapo sasa ndio umekuja sehemu nzuri. Mamlaka. Kwa mfano nazungumza leo, amekuja polisi wa level ya chini.
Ndio.
Amenifanyia mimi raia kitu ambacho sio cha ustaarabu, amevunja utaratibu wake wa kazi.
Ndio. Ndio.
Mimi nakwenda kumshtakia, labda kwenda kutoa ripoti kwenye mamlaka, kwa sababu sitaki kuchukua sheria mkononi. Sio kama umeelewa. Naenda kushtaki kwenye mamlaka.
Ndio.
Mamlaka wenyewe hawachukui hatua kwenye jambo lile. Hapo tunazungumza kwamba hili jambo ni kimfumo.
Kwamba watu wenye mamlaka hawataki kuwajibika au kuwawajibisha watu wanaovunja sheria na utaratibu.
Kwa hiyo tuseme ni uwajibikaji
Uwajibikaji, responsibility sio nzuri.
haupo. Kwa hiyo mimi nadhani tupindukie uwajibikaji kabla tujailenga katiba.
Katiba ndio sheria mama.
Nakubali, lakini umeshindwa kujibu maswali yangu.
Nimekujibu?
Nimekuuliza kama shida ni katiba, mbona katiba hii hii tulionayo haimruhusu polisi kuja kukukamata wewe pasipokuwa na kosa lolote au pasipo kukwambia kwamba kosa lako ni nini, na anaondoka na wewe?
Nimekwambia mtangazaji, hapo subiri.
Umeniambia umehama upande wa pili, umeniambia shida ni mfumo.
Nimekwambia kwamba katiba inapovunjwa alafu waliopo kwenye mamlaka wasipochukua wajibu, wasipokwenda kumwajibisha yule mtu aliyevunja katiba, ni shida ya kimfumo mzima.
Ehe.
Ina maana kwamba hata yule ambaye yuko juu yeye anavunja katiba. Sio kama umeelewa? Hasa kama alipo juu anavunja katiba, anamwajibisha vipi mtu huyo wa chini?
Sasa naomba nikuulize, kama katiba itamnyima uhuru Mheshimiwa Rais, na rais akaendelea kufanya vitu ambavyo hana uhuru navyo kikatiba,
Ehe.
hiyo utasema tatizo liko wapi, kwenye katiba au lipo kwenye uwajibikaji?
Unajua kwa nini nilikwambia kwamba kwanza tuanze na katiba?
Ehe.
Tunasema nchi yetu na mihimili mitatu.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Kuna bunge, kuna serikali, kuna mahakama.
Ndio.
Na hii mihimili mitatu inajitegemea.
Na imeelezwa kwenye katiba, lakini inaingiliana kwa saizi.
Yote inajitegemea. Sikiliza, kwa saizi inaingiliana.
Kwa hiyo tatizo ni katiba.
Tatizo ni katiba kwa maana gani? Kwa maana kuna mtu mmoja anayesimamia serikali ambaye ni rais.
Ehe. Ndio.
Yeye ana power ya hii mihimili yote miwili.
Kote duniani kote iko hivyo.
Lakini tunashuhudia, tunakuta kuna jaji mkuu wa Kenya, jaji mkuu wa Kenya anao uwezo wa kutoka hadharani na kumwambia rais wa Kenya kwamba hiki na hiki si sawa.
Duniani kote iko hivyo. Ni uwajibikaji huo.
Sio uwajibikaji peke yake, kwa sababu hata ile katiba yenyewe ya Kenya inaonyesha wazi kwamba rais anaweza kushtakiwa.
Ni uwajibikaji. Hata huku iko hivyo.
Hashtakiwi, hawezi.
Rais yule jaji licha kuwa ana tuseme anafanyaje? Anachaguliwa na rais, sawa eh? Lakini ana uwezo wa kusema kwamba hichi hapana, hichi sawa. Ipo kikatiba
Jaji ana uwezo wa kusema jaji huyo ameteuliwa na nani?
na rais.
Jaji ameteuliwa na nani?
Na rais.
Nani mwenye power?
Mwenye power ni rais.
Sasa tunataka kutengeneza katiba ambayo majaji watajichagua wenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba swala la polisi kuja kukukamata wewe pasipokuwa na kosa lolote na asiwajibishwe lipo, umeniambia lipo kimfumo, sio kikatiba.
Kwa nini nilizungumzia katiba? Kwa sababu katiba inavunjwa. Yaani polisi anapokuja kunikamata mimi, anaponifanyia matendo ambayo yapo nje ya katiba, ameshavunja katiba. Kwa hiyo kwa nini nasema kwamba polisi
Sasa kama anavunja katiba, basi shida haipo kwenye katiba tena.
shida ipo kwenye nini sasa?
Shida ipo kwenye uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja kujielewa kwamba hichi ninachokifanya sio.
Baada ya kuvunja katiba, je, wajibu gani watu wanatakiwa kuchukuliwa?
Anatakiwa ashtakiwe.
Na nani?
Anatakiwa ashtakiwe na jamhuri au na kiongozi wake wa juu, anatakiwa awajibishwe.
Na sasa kama na kiongozi wake wa juu naye mvunja katiba
Na yule naye anatakiwa awajibishwe na kiongozi wake anayemfuatia.
na nani? Sasa mwisho wa siku tunahitaji katiba ambayo itakupa power wewe raia. Sio kama umeelewa? Na ndio kitu ambacho sema nataka kusikia kwamba tuwe na katiba ambayo nguvu ya umma ndio iwe yenye mamlaka.
Ni kitu gani na kitu gani ambacho unatamani wewe kirekebishwe kwenye katiba ambayo tulionayo?
Kwanza muundo wetu wa serikali. Jambo la kwanza, muundo wetu wa serikali, kwa maana ya kwamba mimi sielewi Tanganyika yangu imekwenda wapi. Kwamba nasherehekea uhuru wa nchi gani? Tanganyika yangu iko wapi? Jambo la kwanza. Kwanza nijue Tanganyika yangu ilipo. Nikishajua Tanganyika yangu iliko, ina maana ya kwamba nitakuwa sasa mimi naelewa, kwa sababu tumeona viongozi wakubwa wa Kizanzibari wakisema kwamba Mtanzania, Mzanzibari ni Mtanzania, lakini sio kila Mtanzania ni Mzanzibari. Sio kama umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sio kama umeelewa vizuri kwamba Mzanzibari ana uwezo wa kuja Tanganyika.
Nakuelewa.
Wenyewe wanasema Tanzania bara, mimi acha niseme Tanganyika. Ana uwezo wa kuja Tanganyika, kuja akanunua ardhi, akafanya shughuli zake za kimaendeleo huku, akajenga.
Ndio.
Lakini kiongozi wetu tulimsikia akisema kwamba wewe Mtanzania, ambao wewe Mtanganyika huwezi kwenda Zanzibar kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hilo jambo limekaa wapi? Kwa sababu kwamba tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baina ya nani na nani. Kama tuliungana Tanganyika na Zanzibar tuliungana ikatokea Tanzania, si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje Zanzibar ikabaki? Kama ilikuwa ibaki moja, ilikuwaje Zanzibar ibaki? Na kama Zanzibar ipo, ilikuwaje Tanganyika ikafa?
Okay.
Leo muulize mwanasiasa yoyote wa CCM, Tanganyika iko wapi? Hakujibu, hana majibu.
Sawa. Ni kitu gani ambacho ukipewa uongozi leo utakifanya kwa mustakabali wa miaka 50 baadaye ili tuje kuwa na uchumi mzuri Tanzania? Ni kitu gani ambacho utafanya au nipe structure ya wewe ukiwa kama kiongozi katika level yoyote ile, iwe level ya mkoa, iwe level ya kitaifa, ni kitu gani ambacho utakifanya ambacho kitakuwa ni mustakabali wa miaka 50 ili uweze kuinua uchumi wa Tanzania?
Kwanza ni kurudisha mamlaka kwa wananchi.
Okay.
Jambo la kwanza ni kurudisha mamlaka kwa wananchi. Wananchi wawe na uhuru wa kuwawajibisha viongozi wao. Wananchi wawe na power. Hilo la kwanza. La pili, elimu. Elimu, elimu, elimu. Sio kama umeelewa?
Ndio.
Yes. Ya baba wa taifa wakati yupo mwanzoni kabisa anachukua nini, alisema maadui wetu wakubwa ni watatu. Si ndio? Alizungumzia maradhi, ujinga na umaskini, kitu kama hicho. Sasa unakuta kwamba elimu hii ambayo watu sasa wanajimwambafai ipo, elimu hii sio ya uelewa. Watu wanakaririshwa kujibu mitihani. Sio kama umeelewa vizuri. Watu wanakalishwa kujibu mitihani, na ndio maana tunazalisha vizazi vya machawa. Kusifia ipo. Yani kusifia ipo, lakini sio anayekosoa aonekane mbaya. Na kama nakumbuka mwanzo nilikwambia, pamoja na Chama cha Mapinduzi kuwa na mabaya hayo, madhaifu makubwa ambayo wako nayo, lakini yapo mazuri. Sasa kama kuna watu wana wao kazi yao ni kusifia, basi wale wanaokosoa wasionekane wabaya. Yaani ninapokukosoa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba nataka urudi katika mstari ulionyooka. Na ndio maana ongea weakness zako, si kwa maana vizuri?
Ndio.
Yes. Na hiyo ndio tofauti kati ya vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi. Wanachama cha Mapinduzi, uchaguzi unapokuwa umekwisha leo, anafikiria kuhusu uchaguzi ujao. Sio kwa maana? Yaani kiongozi yoyote wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi anapokuwa ameshashinda leo, uchaguzi umeisha leo, hafikirii kuhusu generation ijayo, kizazi kijacho, nifanye nini? Wanafikiria kuhusu uchaguzi ujao, na ndio maana wanakuja na mbinu tu za kushinda chaguzi, hata kama si za halali. Kwamba ile miaka 5 kufanya shughuli za maendeleo wao hawafanyi, wanafikiria kuhusu uchaguzi unaokuja. Walichukua watoto hapo wa Kipingo Sekondari, wamechukua watoto wa Kipingo Sekondari, wameenda kuwapigisha kura. Watoto wameenda kupiga kura za kuchagua mwenyekiti wa kitongoji. Mtoto anatokea Shinyanga kaja kusoma, amekwenda kufanya maamuzi ya kijiji. Just imagine. Alafu unategemea unapata viongozi wa aina gani? Kwa nini usiache hawa raia wanaokaa maeneo hayo wakachaguana wenyewe kama sheria na kanuni inavyotaka? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kurudisha mamlaka kwa wananchi na kutoa elimu ya uelewa, elimu ya uraia, mtu atambue haki zake ni nini. Tukishapata watu ambao wana uwezo wa kutambua haki zao, tutapata watu majasiri. Lakini kama mtu atambui wajibu wake, atambui haki yake, lazima atakuwa muoga. Lazima atakuwa tu muoga. Siko nanielewa vizuri.
Sawa sawa, nashukuru sana na tumekuwa na wakati mzuri kabisa kuonana na Bwana Thabiti wa kutokea Malinyi Makelele, ni kada wa Chama cha Maendeleo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kutokea kijiji hiki. Tunaomba katika hitimisho la kipindi chetu uwaambie chochote watu ambao wanakutazama pamoja na watu wa kijiji cha Makelele pamoja na wilaya nzima, unawaambia nini?
Mimi nachoweza kuelekeza kwamba siasa za serikali za mitaa kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa umekwisha, na tulioumia tujaribu kurudi katika mazingira yetu. Usitengeneze siasa ya chuki na uadui. Kitu hicho mimi kwa upande wangu sioni kama kipo sawa.
Shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana ndugu Thabiti, nashukuru sana kwa muda wako. Wewe mtazamaji, endelea kutufuatilia na hii hapa ni Mtama TV. Asante sana. Nyuma ya kamera tunaye mtu mbadi, mtu makini sana, anaitwa Harvest.
Katika kamera anafanya picha hizi inaonekana vizuri kabisa. Thank you.
Okay, thanks.